Karibu Tabora, karibu Toronto.
Mbuga hii inao wanyama wengi wa kila aina. Kwa hiyo tunaitangaza mbuga hii kusudi watalii kutoka sehemu mbalimbali waje waangalie na wajifunze nini ambacho kinaonekana katika mkoa wetu wa Tabora, katika wilaya yetu ya Kaliua. Tuna wageni mbalimbali kutoka katika mkoa wa Tabora. Wageni hawa wametoka katika wilaya mbalimbali mkoa wa Tabora, ikiwa ni pamoja na wakuu wa wilaya, wakurugenzi na watumishi wao, lakini pia na mkuu wa mkoa na timu yake ya mkoa iko katika ziara hii ambayo inaendelea katika masaa haya. Na sasa tunavyoongea tuko mbugani na tayari tumeshatembelea na tumeshaona wanyama mbalimbali katika mbuga hii. Kwa hiyo ndugu wa Tanzania, ni wito wetu, ni wito wangu ya kwamba tuje tujifunze, tuangalie, tutembelee na tuhamasishe watalii kutoka ndani ya nchi na nje ya nchi kuja kuangalia wanyama katika mkoa wetu wa Tabora, lakini na mbuga yetu ya Ugala. Hamasa hii itasaidia kuongeza mapato katika mkoa wetu wa Tabora na wilaya yetu ya Kaliua, kwa maana kwamba watu watakuja kuangalia na watatoa kiasi kwa ajili ya kuongeza mapato katika wilaya yetu ya Kaliua. Kwa hiyo ni jambo la msingi kuja kufanya utalii huo, maana utajifunza na utapata hewa safi, maana katika mbuga hii kuna hali ya hewa nzuri, lakini pia na mazingira ni mazingira mazuri yanavutia. Kwa hiyo ni jambo jema kuja kufanya hata utalii wa ndani mara moja, mara mbili mbili, mara ngapi, ni jambo jema pia. Nashukuru sana.
Tuna hazina kubwa ya dhahabu katika wilaya zetu nne: Igunga, Sikonge, Kaliua na Nzega. Na pia kuna almasi katika eneo letu Tabora. Kwa hivyo sekta Tabora tumebahatika na Mwenyezi Mungu, kila kitu tunacho. Kuanzia kilimo, ni Tanzania nzima tumeipata katika Tabora. Eneo ambalo wana dhahabu sisi tunayo. Eneo la Geita lenye almasi na Shinyanga, na sisi tunayo almasi, lakini sisi tunayo zaidi, maana tuna hata mafuta.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.